Vipi?
Poa. Samahani aunti. Hivi mwenyeji mtaa huu?
Eh, mimi ndo napoishi mitaa hii.
Sasa sijui naweza kupata chumba maeneo haya?
Chumba?
Mm.
Chumba sio fate madalali.
Sasa ukiniambia anti niwafuate madalali, ndio maana nikakwambia wewe ni mwenyeji mtaa huu kwa sababu mimi siwajui.
Yaani hapa kwa madalali mpaka wafate barabarani. Pale barabarani pale sikuna duka lile la nini?
Eh, hapa kati ndio nimepita nimepaona.
Wameandika pale juu. Wewe ukienda pale ukosi dalali.
Okay, basi itakuwa sikuangalia kwenye nilipoangalia.
Kwa chumba tu unaweza ukapata.
Sawa. Samahani, kuna askari wawili wanapenda kuongozana muda wote. Sijui unaweza kunielekeza kituo chao kiko wapi?
Mishoga yangu mambo ya maaskari wapi na wapi. Yaani hapo nilipokufahamisha barabarani kwa dalali, yaani unasogea mbele kidogo ndio kuna kituo cha polisi, labda ukaulizia hapo. Lakini kwa mimi kwa maaskari, mimi sikai maskani, kama nitaona maskara wala nitawajua.
Kwa hiyo askari wako ni wenyewe mtaani hamuwajui?
Kwa hapa sijaona.
Basi sawa.
Haya, karibu.
Bwana Sheha.
Naam.
Hapa mtaani kwetu kuna rais, manake naona maaskari wengi wamezagaa.
Rais?
Eh.
Rais hivi kuja kwako anatembelea?
Ehe.
Ah, hapana.
Nimekutana na mimi na maaskari.
Maskari?
Ehe.
Maskari wako vipi?
Mmoja mfupi nikutana naye mweupe, ana madevu devu. Nikatika kupita pale akaniambia, bwana wewe hujui kama leo rais anatembelea hapa? Nikamwambia sijui. Kwa hiyo umefanya kosa hapo? Akaniambia. Kwa hiyo katika kosa lako hapa, akaniambia bwana mimi nakushtaki. Nikamwambia hapana bwana. Katika kwenda kwenda kidogo ndo angalau akampa kidogo kijitakrima. Katika kujitakrima niliomba kidogo akaniachia. Sasa nibidi nikuulize wewe, nimekutana na sheha wangu, nibidi nikuulize hilo kwamba hapa mtaani kwetu rais anatembelea.
Hapana. Isipokuwa hao vijana hao.
Ehe.
Mmoja kusema ana ndevu ndevu.
Ana ndevu ndevu kama Osama bin Laden vile.
Yuko mmoja kama manywele manywele.
Ehe, na mmoja maje. Mimi namkutana huyo mmoja kama Osama bin Laden huyo.
Huyo anaye mwenzio huyo.
Eh?
Hawa vijana matata sana.
Matata.
Huyu mmoja anaitwa Mudi Sule.
Ehe.
Huyu mmoja anatoka tu kwa jina lake. Lakini hawa vijana wanajifundisha sana katika mtaa kutapeli tapeli. Washafika kuvaa uniform za polisi.
Eh.
Wanasema kuna rais.
Eh.
Sasa huyo rais gani atakuja mtaani kwangu bila kupata habari mimi? Haiwezekani.
Na bwana mimi nishatapeliwa.
Kisha kutapeli.
Nishatapeliwa. Mama yangu, hela yangu ya mboga yote.
Sasa sikiliza.
Na
ni vijana nitashughulikia.
Barabara.
Nitashughulikia zaidi na zaidi. Kwa sababu taarifa tushapeleka peleka. Lakini sasa wanaleta mbinu nyingine sasa. Sasa hizo ndio hatari zenyewe.
Eh.
Sasa wewe
Mimi nadhani ukiwashughulikia itakuwa ni vizuri sana, nitakuwa na amani kwanza, nitafurahi ile haki yangu itakuwa imepatikana kutoka kwako, kwa kuwa mimi nakuamini Bwana Sheha, na sisi ndio tuliokuchagua.
Na mimi niamini zaidi, mimi ni serikali. Na serikali haishindwi na kitu. Serikali haishindwi na kitu. Hao vijana tutatia tu mkononi hao.
Haya, mimi
uliwapa kiasi gani?
Mimi walichukua shilingi 5,000.
5,000.
Tunajua hela sasa hivi zimekuwa ngumu.
Ah, 5,000 si kidogo. 5,000 si kidogo.
5,000 bwana inaniuma. Inaniuma ndani ya moyo, inaniuma kweli kweli.
Sawa bwana, nimekusikia.
Basi.
Sawa, nimekusikia.
Sasa Basheha, mimi sina muda.
Okay.
Itabidi nikahangaike kidogo, si unajua shemeji yako anataka vile mambo mapochopocho yale. Na mimi hivi hapa kidogo, nenda.
Sawa, usisahau na mimi mwenyekiti wako. Sheha wako usisahau bwana.
Usisahau.
Haya haya bwana.
Haya.
Askari hamko smart eh? Wewe kifungo hauna hapa. Mfuko umechanika, mbona mkanda haupo sawa? Viatu. Askari anakuwa smart bwana, mpige pasi. Afu sikilizeni. Mimi najua mchongo kila kitu. Mimi naomba namba zenu za simu, tutachekiana baadaye.
Na sehemu yote nyingine umemwona huyo?
Hapana, huyu nani kwani? Alafu mbona hatuogopi?
Akatuzoea hivi.
Simuelewi.
Sikia sasa. Itabidi umpe namba zako.
Ah, bora tumpe zako wewe. Au zako wewe.
Zako wewe, acha tamaa. Wewe unataka kufanya tamaa kwenye vitu vya msingi. Acha tamaa, tumpe namba zako.
Basi poa.
Sawa. Sikia sasa. Kaza kidogo yani.
Ah.
Kaza, kaza, kaza hiyo sura.
Sisi kwa kweli sisi ni kitengo maalum, na kama kuhusu labda mchongo mambo mengine tutapeana namba. Chukua namba hapo.
Naona mmetoka kushauriana.
0778 12 52 09.
Okay. Basi tutachekiana baadaye. Ila muwe smart bwana, askari huwa anapiga pasi. Halo bosi. Hatua ya mwanzo tayari nimeshaianza. Nitakujulisha chochote kinachoendelea. Sawa.
Ah, mzee wangu, imekuwa ni muda sasa tangu nilipokuja kuripoti jambo langu, lakini mpaka sasa sijapata mrejesho wote kutoka kwenu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kujua, je, mmefikia wapi kuhusiana na jambo langu?
Sawa, jambo lako bana tunalishughulikia na nimefika pahala, sisemi pazuri au vipi, lakini tupo tunashughulikia. Tatizo moja tu, ushirikiano.
Ushirikiano kama upi unaozungumzia?
Ushirikiano mkubwa wa raia na polisi. Hawataki ushirikiano hata kidogo raia. Na jambo kubwa linalotusumbua wananchi, wanakataa kuweka ulinzi shirikisho. Hili ndio jambo linalotusumbua katika mtaa wetu. Lakini swala lako usiwe na wasiwasi, liko mikononi mwa polisi, linashughulikiwa.
Sawa. Bado mnaendelea kunipa matumaini kwamba litafanikiwa, tunalishughulikia, lakini bado muda unazidi kuenda. Sasa mimi nataka niseme, kama itakuwa mmeshindwa, basi niambieni tu. Mimi mwenyewe jambo langu naweza kulifanya. Niko hapa kwa kufuata tu hekima na busara na kusema nifuate sheria, lakini sio kama kwamba siliwezi kulifanya. Na uwezo wa kumkamata mimi mwenyewe na nikamfanya vile ninavyojua. Kwa hiyo kama mmeshindwa, niambieni tu, nitafanya mwenyewe.
Nimekusikia, lakini bado nakusihi usijechukua sheria mkononi mwako. Ili swala liko polisi, lishafika serikalini.
Basi naomba nitekelezeni jambo langu.
Ndio tulimo katika kushughulikiwa.
Nitashukuru sana.
Usijali. Asante sana.
Opo. Hivi nahitaji kujua, na wiki ya pili toka nikupe kazi, lakini sioni majibu yoyote. Hivi unafikiria nini katika kazi yangu? Opo, kama umeshindwa kufanya kazi ni vyema ukaniambia, maana mimi mwenyewe naweza kufanya hiyo kazi. Kama ni hivyo ni sawa, Ila wacha niingie mwenyewe kazini. Nitajua tu nini nafanya.
Mishe za kitaa zimezua balaa. Mishe za kitaa, dhiki na njaa.
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
Mishe za kitaa zimezua balaa. Mishe za kitaa, dhiki na njaa.
Wewe. Nyinyi sina bastola.
Kamate uturuke nayo
Ushahidi huo hapo.
Aso wangu yule mshahidi yule kaja yule.
Wewe.
Wewe usiangalie, nitakukata ndevu, nitakukata ndevu.
Afu na yule hamna yule kaja kwa. Wewe mgoja. Tulia mwanangu, tulia. Unanikumbuka mimi? Ah, unanisoma vizuri. Mwana chuo kikuu.
Kish.
Unanisoma vizuri mimi lakini hem, sikiliza.
Eh?
Alafu mimi mchongo wako wote nyumbani. Hem, tulia kwanza. Tulia. Alafu unatumia simu kubwa. Yaani una simu mbili.
Hey.
Oya, tulia, tulia bro. Bro, tulia.
Nimetulia brother, nimetulia.
Tulia. Tulia.
Nimetulia. Nimetulia brother.
Kae. Maana alafu unajua unatembea na simu mbili, mimi namiliki kibiriti chafu yangu. Umenielewa? Namiliki kibiriti. Sasa sikiliza sasa, hem katikia kwanza umjiti kwanza. Si umekiona hichi?
Ah, brother.
Mimi namiliki kibiriti, wewe unatumia na simu mbili. Hem katikia.
Ishi brother. Nakatika brother.
Katikia, elekea huko, elekea unaangalia nani sasa kwa mfano? Wewe hujui kama si unamkumbuka yule boya mwezi yule? Sasa yule nilimchukulia mpaka viatu. Sasa na wewe hivi viatu pia naondoka navyo.
Ya.
Katikia mjiti huo. Katikia, hebu usiniangalie, unamwangalia nani sasa?
Oya Mudi. Oya.
Nakatika brother, nakatika.
Oya tulia basi. Vipi?
Mishe za kitaa zimezua balaa.
Naomba hiyo kazi ikamilike kwa haraka iwezekanavyo. Yaani sasa hivi hii ndio itakuwa mara ya mwisho na ya mwanzo kuweza kupiga simu kwa ajili ya kusisitiza hili. Kwa sababu umekuwa ni mtu wa kuniahidi tu, lakini majibu siyaoni. Ahadi, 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 lakini majibu siyaoni. Sasa nahitaji kazi ikamilike kwa sababu sihitaji tena kuendelea kupoteza muda. Nilikuamini na ndio maana nilikukabidhi kazi. Kwa hiyo na uhakika kwamba wewe una uwezo wa kuikamilisha hii kazi. Fuatilia kwa kadiri uwezavyo. Nakupa nafasi ya mwisho. Ninachohitaji sasa hivi ni kupata majibu tu ya kazi yangu basi.
Mishe Za kitaa
Unajua Mudi sometime kama una akili eh?
Kwa nini?
Nawaza tu jinsi ambavyo nakuona ona sometime una hizo nywele basi bora zikate. Sababu kazi zinakuchanganya.
Ah, hii brand hii. Unajua mimi nikiona hizi nywele nakuwa ndo brand. Au uamini kama hii ndo brand?
Ah.
Eh, unajua si umeona unyama ududu.
Bwana logo hiyo.
Hii ndo logo. Sasa mtu akiniona kama Mudi Sule yule.
Kama baba wa KFC.
Sasa ana mambo ya zamani. Sasa unaona kama Luda Chris.
Okay.
Kina Luda, kina Mwana FA zamani, Maafu, kina Michael Jackson.
Ah.
Akina Barack Obama.
Unaiga.
Umenifahamu, lakini siigi vyote.
Kama hivi tukupeleke Canada.
Canada kafanya nini?
Sasa yule nani Shem vipi kwanza?
Ehe, sasa Shu. Shu sasa hivi anafanya kazi nini, anasoma, wamempeleka mahali. Kwa hiyo wanataka boarding, wanataka kumsafirisha wampeleke Dar es Salaam. Sasa mimi hapa nimechanganyikiwa kweli yani. Sasa sijui
Unachanganyikiwa nini? Naende mwache mtoto wa watu asome.
Kwa hiyo unanikataa.
Ah, sasa wewe utapeli nini wako unampigisha kelele kila siku yule mtoto mpaka kashakuwa kama nani wa kawaida wa uswazi wakati mtoto hashino. Ah.
Sasa hivi kama tolu.
Sasa kama tolu yeye anapaka uswazi kawa.
Sasa sikiliza, unakumbuka ile issue tulipiga siku ile ya ule begi?
Ndio nilikuwa nataka nikwambie liko wapi lile begi?
Ile begi si tulilitia mawe.
Ah, najua.
Ule mzigo huu hapa nimekuja nao. Nilienda kuchimbia kwa leo nimeenda kuutoa.
Sababu wewe mwanangu mule mara umetia jini na mizimu ya kwenu.
Hamna, nimeenda kuchimbia.
Sema lile begi lina kwa sababu tumeangalia mule. Vitu vya ajabu mwanangu. Hi. Ah. Asa wewe mwanangu
wewe unatoaje unga kama unatoa wapi?
Piga basi mwanangu.
Ah, ndio mwanzo kwa uteja huo.
Subiri basi.
Sasa kaka, huu mzigo sasa sikiliza. Huu nataka tufanyie kitu. Acha ujinga huo. Huo ndio mwanzo kwa uteja huo. Huo ndio mwanzo kwa wateja. Unaona vizuri?
Nakuona mwanangu.
Hizi ngapi?
Tatu, mbili hizo hapo mwanangu. Moja yangu, moja yako.
Shauri yako.
Ah, hamna bwana. Unajua sijui sema mwanangu mkali.
Kitu chenyewe hiki sasa. Tutaka tumtafute mtu ambaye tuweze tukamuuzia hichi. Sasa kana mpaka lini?
So kesi. Sasa tukamwangalia mshikaji mmoja hivi.
Nani?
Yuko mshikaji tu yuko town kule, ndio issue zao sasa hizo. Ukimwona ile kwanza mwanangu hizi mbaya.
Ushaona utakuja kwa wateja. Jifutefute wewe. Mambo hayo sio nini.
Mishe za kitaa zimezua balaa, mishe za kitaa dhiki na njaa,
Mishe za kitaa, za kitaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, yani mishe za kitaa, za kitaa, mishe na sanaa, na sanaa, mishe za kitaa, yani na sanaa. Vijana tumechila, tuna kazi, tuna njaa, hatujui kesho, bora twende depo, kiunoni beto, daraja bovu leo, magogoni kesho. Mishe za kitaa, za kitaa, tumechili, tuna kazi, tuna njaa. Mishe za kitaa, tumechila, tuna kazi, tuna njaa, yani mishe za kitaa, za kitaa.
mishe za kitaa zimezua